Rogatt Katapila.
Niambie mtu wangu.
Safi bwana, habari za siku nyingi.
Bwana Mungu anasaidia.
Bwana, hongera sana kwanza kwa kuwa mmoja wa wasanii wanaolianzisha upya kundi la Extra Bongo Kujinafas Next Level.
Ndio.
Sasa hivi mna slogan gani? Maanake kila mkiibuka mnakuja na slogan mpya. Mlianza tatu mara tatu, mkaja Next Level, mkaja sasa hivi mna slogan gani?
Sasa hivi kwanza tutatanguliza nyimbo mbili. Kuna nyimbo ambayo ametunga Alichoki ambaye ni mkurugenzi wa bendi, inaitwa Penalti ya Mwisho.
Ndio. Ndio.
Basi nyimbo nyingine nimetunga mimi inaitwa Jicho la Tatu.
Ndio.
Tutaanza na nyimbo hizo mbili na baadaye tutafuata nyimbo zingine.
Ndio. Kwenye hii jicho la tatu ili unazungumzia nini zaidi?
Jicho la Tatu najaribu tu kuzungumzia kwamba, yani kukumbushana namna dunia, mwenendo wa dunia ulivyo, kwamba kuna yale ambayo utayaona katika macho ya kawaida, lakini ukiwa na jicho la tatu utaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba mengine utayaona kifikra, mengine utayaona kwa macho.
Ndio. Ndio.
Mfano ninaweza mfano umo kwenye nyimbo nikazungumzia kwamba ukiwa na jicho la tatu utaona familia ambazo ziko ndani au makatikati ya familia yenu. Ukiwa na jicho la tatu utaona vijiji ambavyo viko katikati ya vijiji vyenu.
Ndio.
Ukiwa na jicho la tatu utaona mapenzi yaliyo katikati ya mapenzi yenu. Yaani nimezungumzia kwamba hayo mambo huwezi kuyaona katika macho ya kawaida mpaka uwe na kipawa fulani au uwezo fulani wa kung'amua, ambao huo ndio unatafsirika kama jicho la tatu.
Ndio. Safi. Na katika nyimbo zako zote zote kabisa huwa tunashuhudia vitu ambavyo ni nadra kwenye tungo nyingine.
Ndio. Sawa sawa.
Unatuhakikishiaje kwenye nyimbo hii ya Jicho la Tatu?
Nafikiri itakuwa ni mwendelezo huo. Unajua kila mtu ana namna ya kwamba mimi mifumo yangu katika kutunga nyimbo zangu mara nyingi huwe ziende kwa staili fulani.
Ndio.
Mtu mwingine huwa anatunga tu nyimbo za mapenzi tu, anazungumzia mapenzi kwa namna tofauti tofauti. Mtu mwingine anazungumzia, anatunga masuala ya kimaisha, yeye anazungumzia tu maisha, yani kiujumla, mambo mengine mengine.
Ndio.
Mtu mwingine yeye utakuta yeye anatunga labda nyimbo anataka kuzungumzia masuala ya kisiasa, unaona. Kwa hiyo na mimi nyimbo zangu ndio ziko katika mifumo ya namna hii kama unavyosikia.
Tupe sasa picha halisi ya Extra Bongo hii mpya kwa namna ambavyo unaiona.
Mambo mengine kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba yawe kama vile tunavyodhamiria, lakini kwa namna ninavyoona ni kwamba tutafanya vizuri na tutaweka ule mwendelezo wetu wa kuweka wa kuongeza changamoto katika tasnia hii ya muziki wa dansi, kwa sababu kuna namna fulani tulivyojipanga na kuna staili fulani tuliofanya, kwa sababu hapo kuna vijana damu changa nyingi tu ambayo watu hawajawahi kuzisikia ama kuziona.
Ndio.
Kuna wengine wanamuziki wengine tumewatoa mikoani, ni chipukizi, na kama ilivyo unavyojua Alichoki namna alivyo huwa akipointi vijana baadaye wanafanyaga vizuri tu.
Ndio. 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 Ndio, kama ilivyokuwa kwa kina Pentagoni, Suzuki.
Ya kina Tanasi wale.